Naitwa Arnold Emmanuel Peter, ni diwani wa kata ya Kurasini na naibu meya wa halmashauri ya MANISPAA ya Temeke. Leo tumefanya ziara ya kamati ya fedha ambayo inazunguka katika maeneo yote. Kwa leo tukiwa upande wa wilaya ya Temeke kuangalia ujenzi wa madarasa kama agizo alilotoa Mheshimiwa Waziri Mkuu namna lilivyotekelezwa. Tunakumbuka Mheshimiwa Waziri Mkuu alitoa agizo hakuna wanafunzi kukaa chini, na kama halmashauri ya MANISPAA ya Temeke imejitahidi kwa namna ya kipekee kuhakikisha agizo lile linatekelezwa kwa kujenga na kuwa na mpango wa kujenga madarasa 114, 54 yashakamilika, lakini 60 yanategemea kukamilika tarehe 30 mwezi wa tatu. Kwa kama madiwani tunao jukumu pia, kwa sababu tunasimamia pia utekelezaji wa miradi, la kuzungukia katika miradi hii kuangalia uhalisia wa fedha zilizotumika, lakini na ubora wa madarasa na namna wanafunzi walivyo katika madarasa yetu.
Kwa majina naitwa Christopher Kabalika, diwani wa kata ya Sandali na ni mwenyekiti wa kamati ya uchumi, elimu na afya wa MANISPAA ya Temeke. Leo tumekuwa na ziara ya kamati ya fedha, mipango na uongozi ya manispaa ambapo tuliamua kutembelea miradi ya maendeleo katika robo ya pili ambayo inatekelezwa na manispaa yetu ya Temeke. Kwa kweli nianze kabisa kupongeza mkurugenzi wetu na timu yake kwa kazi nzuri kubwa iliyofanywa katika kutekeleza miradi hii ya maendeleo. Tumepita katika majengo mengi sana, lakini katika hili nipongeze mstahiki meya wa MANISPAA Temeke na baraza zima la madiwani kwa usimamizi mzuri wa miradi ya maendeleo ndani ya manispaa yetu ya Temeke. Kwa kweli nimetembea na wenzangu, tumeona miradi mikubwa ambayo imejengwa kwa kiwango kikubwa sana, kwa kiwango bora kabisa, ambapo ukiziangalia zile shule kweli unaona kwamba MANISPAA Temeke sasa tunaelekea kujenga Temeke mpya ambayo kimaendeleo itakuwa ni kubwa sana. Lakini kikubwa zaidi ambacho tumesisitiza ni kuhusu elimu. Kama rais wetu amesisitiza elimu bure, basi sisi kama MANISPAA Temeke tunapaswa kufanya kitu kikubwa kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais kwa kusimamia hii elimu, kwa sababu tumejenga majengo kwa gharama kubwa. Tunahitaji kuhimizana sisi kama baraza la madiwani, watumishi wa MANISPAA Temeke, lakini wazazi wa MANISPAA Temeke nzima kwa maana na wanafunzi, ili wote kwa pamoja tuweze kusimama, tuweze kuwa na elimu bora katika manispaa yetu ili kizazi chetu kiwe vizuri. Lakini nikianza kupima tu wastani wa watoto sasa, kwa kweli Temeke ukiangalia the way watoto walivyofaulu, wamefaulu vizuri, lakini na ni wengi wote wamefanikiwa kuingia kidato cha kwanza kama agizo la Mheshimiwa Waziri Mkuu alivyotoa kwamba hadi kufika tarehe 28 mwezi wa pili wanafunzi wote wawe wamepangiwa shule, na Temeke hilo tumetimiza, tumetekeleza kwa kiwango kikubwa. Lakini katika ziara hii tumeona bado tunayo haja ya kujenga magorofa ya madarasa ili kuweza kupata eneo ambazo zinaweza zikawa na madarasa mazuri, lakini pili kuwekeza kikubwa kwenye elimu. Lakini niseme huduma za jamii katika manispaa yetu zimekuwa nzuri, na napongeza kwa kweli manispaa nzima na baraza la madiwani kwa kazi kubwa inayofanywa katika mwaka huu wa kimaendeleo, lakini pili katika kutekeleza miradi ya maendeleo ndani ya MANISPAA Temeke.